It's not the right time to text.
Wait,
You know he
Nipe hii
just wait.
is around.
simu, nipe hii simu yangu.
You know he's around na hii maneno anafanya sio vizuri.
Nipeni simu yangu.
Hii maneno unafanya sio vizuri.
Babe, sure. Hiyo sijui.
Mind about our son. Imagine our son hapa ndo atateseka.
Kurudi tutarudi tu kuchukua nguo.
Imagine zile plans tuko nazo.
Hakuna plans. Mike akona plans mingi, si hata yeye ako na hao poa.
Babe, we've got so many plans.
Nenda kwake. Hapana, hiyo sijui.
We've got so many plans, babe.
Mimi sikupendi basi.
Honestly, unataka niende wapi saa hii?
Mimi sijui kwenye.
Unataka niende wapi, babe?
Si Mike ako. So utakuwa second wife.
No, siwezi enda kwa Mike.
Ah ah, mi hiyo sijui.
Babe, you are coming to break our marriage, si ndio?
Hiyo ni shida yako. Hakuna.
Mimi sijafanya sija break kitu yoyote.
Ulikuwa umekuja ku break our marriage, si ndio? Babe, babe, please.
Kwanza yeye amesaidia sana.
Babe, babe.
Hapana, hakuna mambo ya babe.
Hapana, babe. Babe.
Oh, mi hiyo mambo sijui.
Babe, please, babe, no, don't go.
Mtu utaita babe ni Mike. Mike na ni best yangu mazee.
Babe, you know what we've been through together.
Hakuna mambo ya through. You have been through a lot with Mike, not me.
Babe. No.
Mpaka
Mimi ni wako. Hata saa hii mimi bado ni wako.
mi hakuna nani kuona.
Usidhani hata kuna naweza kukisa hata hapa mbele ya kamera. Kai, unanichapa kwa nini? Ni nini unafanya unichape?
Hebu tafadhali, tafadhali,
Nini inafanya unichape?
Stop.
please.
Hebu mshike huyu.
Nini inafanya unichape?
Ah, ni tafadhali.
Nini inafanya unichape saa hii?
Utamtandika huyu.
Unanitandikia nini? Nini?
Haiko kweli, tafadhali.
Jambo, mi nataka tu uache story ya nini ya mambo ya children's right na embassy.
Acha unichape mimi.
Juu hao wamekataa niende.
Kwa ndoto.
Niko sure hatuna mtoto na wewe. Mtoto ni wa Mike. Na Mike amesema mtoto ni wake. Na unaona alikuwa ameleta shida sana.
Okay, Mike amesema mtoto ni wake. Uliona wapi Mike amesema mtoto ni wake?
Si niliona kwa text. Ndio nasema tufanye hivi. DNA improve. Liam ni wangu, niendelee na yeye. Si wangu, we are done.
I've got no worries.
Sawa? Me I'm good with that.
I'm ready for the DNA. I'm still your wife and mother of your kids.
Hakuna. Si, mimi ni ndio nakwambia.
Hata wenye hujazaa, hata wenye hatujazaa, I'm still
Ndio nakwambia.
Sitaki vita, sitaki vita.
the mother of your kids.
Ndio nakwambia mimi na file divorce.
Ongeeni, you guys, nyinyi ni watu mko live.
Unafanya divorce ya nini?
Lazima ni file.
Aya, finally niletewe ni sign.
Eh.
Finally niletewe ni sign.
Wewe ni shida yako.
Tuone kama nitaisign.
Wewe ni shida yako.
Sitaisign.
Yes, my everywhere people, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Nafikiri kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza hiyo swali, director, mbona unapenda kusema tunashukuru kabla na tukimaliza? Naweza waambia kitu moja, sisi hupigwa vita sana. So wakati tunapigwa vita pale, kwa sababu you are dealing with people you don't know, watu hujaiona kwa macho, lakini wengine wanakuthreaten, wengine wanakuambia sijui nini na nini. So huwa tunashukuru, tukiwa kwa hali mbaya, hali mzuri, huwa tunashukuru. Na kama kuna mtu yoyote mwenye ako na negativity, tunamwachia God na tunamwambia God amchange roho basi, ili tukue pamoja kama True K family. Anyway, I'm still here with Mr. Frank. Tumerelax sana, tumetulia ndugu yangu, ameniambia vitu vingi sana.
Yeah. Nimekuambia vitu mob na kitu inaniuma ni the life that nimeweka Julie and then Kenya amenifanyia.
Yeah. Yes. Okay.
Sababu unaona kama saizi amefika.
Yeah.
Ameniambia anakuja na gari yenye atakuja nayo. Actually mimi nilimbuyia the car. Unaona? So nikiamua ikue mbaya ikue mbaya, yeye ndiye ataumia. Na unaona shida ni Liam ataumia in that process. Kwa sababu I can take everything that belongs to me. Gari, nyumba ni yangu.
So far so good. Uliniambia unakaa Airbnb.
Eh, hapa Roysambu.
Na yeye anakaa wapi?
Yako kwa nyumba tu.
Hapo kwako.
Eh, yako home.
Hukumwambia atoke?
Hapana, sikumwambia nitoke juu. Nilianza kureason mambo na mtoto actually. So alafu sikutaka ikuwe commotion more than it was. So mimi nilimwacha and then nikaenda Roysambu, ndiko nimekuwa nikitulia for now.
Na so vile umekuwa ukiniambia like you're planning to go back. Umedecide kumwachia nyumba ama umedecide aje?
Nyumba nitamwachia if at all mtoto atakuwa wangu. Tukiconfirm in any way, njia ni mingi, DNA ikiwa moja hizo njia, na ikiwa mtoto ni wangu atakaa naye na atamlea tu kawaida. The only thing mi sitaki ni kitu itatuhusu mi na yeye pamoja.
Na ukipata, I'm sorry to say this, but na ukipata mtoto si wako, will you still let her be in that house?
Hapana, hiyo nayo sitakubali.
What about the car and everything?
Hizo zote nitazichukua.
Okay.
You guys mlifanya legal wedding?
Eh, ilikuwa legal.
Oh.
Yeah.
So you have kufanya divorce na yeye ama?
Eh, ikibidi nitafile papers. Process si kubwa ya divorce. I will file the papers, then kila mtu ende separate ways.
It's not my prayer to that whichever tunafikiria kwa akili happen, because mi wanasema in every challenge, in everything you do, you must face some challenges. Everything iko na consequences zake.
Yeah, I know that.
And the moment you're going through a lot, there's a reason why whatever in happen, in happen.
Yeah.
So why don't you take your time maybe before you decide ni kuachana kabisa?
Okay, time inaweza take, lakini shida ni moja. Like unashindwa huyu mtu anataka nini? The life yenye nimempea, like hauwezi elewa watu takaje. Unaona? Yeye anaishi poa, mtoto ako poa, ako na gari and whatever, but still anamfanyia hivyo na Mike. It's so annoying.
Okay. Yes.
Yeah.
Yes, karibu. Ni aje?
Haya. Mko huku tena? Na cameras. Okay, mmeniita niambie ulikuwa unaniitia nini?
Sukae chini.
Nikae chini kwa nini?
Tafadhali unaweza
In fact, hujaniambia unakuja kuniweka hapa.
Kaa chini kwanza. Sukae chini kwanza tuongee. Nimeita Mr. Director.
Okay, sema chenye ulikuwa unataka kusema.
Sasa sukae chini kwanza tuongee.
Mambo yako mimi ngumu sana. Sema nimekaa chini.
kwanza karibu sana.
Okay, thank you.
And I can remember the last time tulikuwa na wewe hakukuenda vizuri, but I guess I was not there.
Ndio maana hata nashangaa nimeitiwa nini hapa cause it was out of my expectation.
Sikiza director. As I told you, Julie amefanya sahi siwezi enda majuu. Unaona? And I should be going back.
Mbona unataka uende uache mtoto wako? We have to go back together.
Mi hatuna mtoto na wewe.
Hatuna mtoto na wewe aje? Who told you hatuna mtoto na wewe?
Hatuna mtoto na wewe, hapana.
Okay, how sure are you hatuna mtoto na wewe?
Mi niko sure hatuna mtoto na wewe. Mtoto ni wa Mike. Na Mike amesema mtoto ni wake. Na unaona alikuwa ameleta shida sana.
Okay, Mike amesema mtoto ni wake. Uliona wapi Mike amesema mtoto ni wake?
Si niliona kwa text na alikuwa amesema, yeah.
Chat.
Na mlikuwa
Chat tu ndio inaweza kufanya useme mtoto ni wake.
hawezi sema hivyo kama hajui kenye anasema.
Okay, because of that ndo ma Frank, I've been trying to reach you na hupatikani.
Mbona si mtu mwingine?
You don't even receive my calls.
Saa tunapatana tufanye.
Leo umenipigia simu.
Eh, juu ni wewe umenizuia. Mimi ningekuwa nimeenda, nilikuwa nimekuachia live.
Sawa, niambie chenye ulikuwa unataka.
Si uko na nyumba na gari, si ukae nazo.
Okay, nikikaa nazo okay. Anyway, mi hata by this sijui tunashinda tukiulizana nini hapa.
Mimi the only thing nataka
The issue hapa it's between me, you and our son.
ndio na hapana, our son, toa our son kwa hii mambo. You jitoe pia.
No wonder hata umenipigia simu unaniambia you disown him. Hata to be I thought you are a sober minded person, but you are not.
Si ndio? Si ni ukweli? Sasa mtoto si wangu. I'm sober minded. I'm sober. I know that. Kwa sababu mtoto si wangu, mbona unataka akuwe wangu? Mbona tu force vitu? Si ukae tu na Mike.
Oh, mtoto
Si ni ulimzalia, si ukae na yeye.
Anyway, hebu niambie unaniitia nini?
Mimi nimekuita ndio, mimi nimekuita ndio Mr.
To cut all this long story short, mimi sijakuja hapa kubishana na wewe.
Director ata witness.
Nishamalizana na wewe kitambo na ukitaka enda.
Bas mimi hata ndio nimemalizana na wewe kitambo. Mimi nataka tu uache story ya nini ya mambo ya children's right na embassy.
Hata ukitaka enda.
Juu hao wamekataa niende.
Kwa ndoto.
Sasa unaona, hiyo ndio issue.
Kwa ndoto.
So unataka aje?
Kwa ndoto. Be responsible father to your son.
Sasa huo mtoto si wangu. Ndakuwaje responsible kwa mtoto si wangu? Utaniproviaje ni wangu?
I'm ready for DNA.
Uko ready for DNA?
And hata in fact, I've conducted DNA. Just a matter of time.
Aje na mimi siko?
Ni specimens ngapi zilitumika kwa DNA?
Najua mingi.
Okay. Huwezi fikiria kama kuna kitu yako tu uliacha kwa nyumba yenye inaweza tumika kuconduct DNA?
Kama DNA inafanywa lazima mimi nikuwe. That's all I know. Ndio nitaamini.
Lazima
Na tuende hiyo hosi mimi nikiwa hapo.
In fact, papers ziko karibu kutoka na by tomorrow I'll go for the results.
Ifanywe. Mimi hiyo DNA bado sitabuy hiyo bullshit. Hapana, mimi results sijui, mimi lazima nikuwe hapo.
I'll send you by WhatsApp.
Na hata ukitaka nisikutumie juu hata maybe umeniblock ama you've done nini, nitaambia daktari akutumie. I won't send them to you.
Hapana. Mimi kama ni DNA nataka mimi mwenyewe twende naye na Liam to the hospital.
Mi sina shida. Ukitaka twende, I'm okay with that.
Hivyo tu. Kama itafanyika hivyo ni sawa.
I'm okay with that because the boy is yours.
Another thing, tukipata mtoi si wangu, hiyo nyumba unatoka. Kwa ukijua hivyo.
But the boy is yours.
Mi, okay, sawa, well and good. If at all ni wangu, mi ndalea mtoi, wewe
So acha kuweza kuniambia ati nitatoka kwa hiyo nyumba before ujue anything. Ngoja ujue ndo uniambie ni vacate.
ndio nasema mimi ujue bado hapo tukipata mtoi ni wangu, mi nalea mtoto pekee.
Oh.
Me and you, we are done. So mi nitakuwa na deal na Liam only.
Sawa, bora atakuwa under my care.
Wewe utakuwa na deal na your husband Mike.
Bora atakuwa kwangu. Na Mike si husband wangu.
Si husband wako na amekuzalia.
Mike ako married. Mike ako married.
Wewe ulikuwa unajua kwa married.
Remember, Mike ni our best man.
Best man my foot. Mtu mnalala naye ni best man aje?
Nililala naye wapi? Ulikuja lini ukaprove?
Ndio ifike anakuambia uko na mtoto wake.
By the way, Frank, you are keeping me here.
Na ngoja nikuulize, ndio nikuulize, ngoja nikuulize swali.
Na sijui unaniwekea nini hapa.
Ndio ifike haya anasema hivyo, kwani yeye ni mjinga? Kwani watoto wanatokanga juu wanaanguka kwa tumbo ya mtu? You know what you did.
Hiyo mimi hata sijui ni nini, ni kitu alikuwa anataka kuniekelea.
Hakuna, nilipata hizo chat hata before nikuje za kitambo.
Ulipata hizo chat hata before ukuje.
Si ndio?
Okay, yes, ni za kitambo lakini ni kuniekelea, alikuwa ananiekelea.
Hata ni bahati. Hapana, alikuwekelea aje? Hiyo ni kitu ya kuwekelea mtu mambo ya mtoto.
Frank, sijui umeniitia nini hapa.
Mimi nimekuitia nataka
Juu hata kama hiyo ndo kitu umeniitia, it's totally pathetic.
ni ndio nasema nimekuita director, unajua kwa hapa na nasikia.
Haina
Ndio maana nimekuita hapa.
hapa.
Unaona? Ndio by next week me I should be going. Kama ni DNA itafanywa ifanywe.
Ukitaka enda, mimi nimekuambia hata ungekuwa mwanaume kamili, sasa hata ungekuwa ushaenda.
Ndio nasema nitaenda aje na ni wewe umenizuia, si ungekuwa hujanizuia ningeenda.
But who is holding you here? Of course.
Si ningeenda kitambo.
That's me. Mimi ndo nimekuhold. Na nitazidi kukuhold mpaka ile time uta take responsibilities.
So hiyo tu ndio the only solution. So ndio nasema tufanye hivi, DNA improve. Liam ni wangu, niendelee na yeye. Si wangu, we are done.
I've got no worries. I'm ready for the DNA.
Sawa, me I'm good with that. Me I'm good with that.
Okay.
Sawa, hiyo ndio ulikuwa umeniitia hapa naweza enda.
Hivyo ndivyo nilikuwa nataka kuclarify.
Okay. Tupatane lini for DNA?
Next week, hata kama ni Tuesday.
Si ati tupatane, naweza tumana hata specimens. Sitaki kumeet na sina.
Nimesema mimi wewe ukue, mimi nikue na Liam. Hakuna kitu natumana. Just that.
If I may talk, kwa sababu mko kwa ofisi yangu, ningependa labda pia nipewe heshima kidogo. Madam,
Mimi hata unanishangaza ukisema upewe heshima and you the cause of all this drama.
Usi blame director. Usi blame.
Nisimblame kwa nini?
Yeye alikuwa eye opener.
Yes, ndo alikuja kwa maisha yetu. Na in fact kuja kwa maisha yetu.
Yeye alikuwa eye opener. Juu ungenibeba ufala hiyo time yote.
Excuse me, na tafadhali sikia na unisikilize vizuri.
Ungenibeba ufala. Yeye kwanza director ulifanya vizuri sana kuingilia.
Alifanya vizuri, kwa hivyo mlikuwa pamoja. Hata labda hiyo namba ni wewe ulienda ukasave Mike.
Pamoja aje sie? Namba si ni ya Mike, si niko nayo na niliconfirm. Namba ni ya Mike, ni ya Mike ni hiyo hiyo.
Uko sure hiyo namba ni hiyo? Hata naweza kuonyesha hiyo namba uconfirm kama ni hiyo.
Namba ni ya Mike, hata profile si niliona ni yake.
Excuse me, na tupeane heshima by the way.
Hai.
Heshima idumu.
Mr. Director unasema aje?
Mi nasikiza tu madamu hapa akiongea akinihesabia makosa badala
Na kuhesabia makosa si makosa ni yako.
I think mzee wako ako hapa na amekuambia vizuri. Mi kitu naona, you guys can still talk.
Hakuna kitu ya kuongea.
Muangalie mjue shida iko wapi.
Hakuna kitu ya kuongea.
Sidhani kama it's too late.
Nimejaribu kumuongelesha, hawezi nisikia.
Sasa tunaongea nini? Mtu analala na best man.
Nimejaribu. How many times have I called him?
Ni nani hawezi lala na yeye basi?
He doesn't even pick my calls.
You know you have to be open, and tell the truth so that usamehewe kama
Okay. The truth is there is nothing between me and Mike.
But you have been cheating with Mike.
No.
What about the text zenye tulipata?
Mike aliamka tu akaona text hivyo. Juu ni chizi.
Hizo text hazikuwa za Mike.
Zilikuwa za nani?
Hiyo namba si ya Mike kwanza.
So there was someone else
Hata nikikupea simu confirm,
Sasa unaona
mlikuwa mna.
nikikupea hiyo simu confirm, hiyo namba si ya Mike.
ana deny. Sasa usha change obvious, hata tuwezi taka confirm.
Naweza kupea simu saa hii confirm.
Si obvious sasa umechange.
Sija change, hakuna kitu nimechange kwa hiyo simu.
Umechange, huwezi kuwa ati unanipea.
Mimi hata sina namba ya Mike saa hii.
Mbona hiyo siku alipata si mimi?
Saa hii hata sina namba ya Mike, hata hakuna text.
So, si ndio nakwambia obvious umefuta.
Sijafuta. Na by the way, sijui by the way tunashinda tukiongelelea nini.
Mimi nimekwambia hivyo.
I'm okay with your DNA and not only DNA. Remember, I'm your legally wedded wife.
So
Mimi ni wako. Hata saa hii mimi bado ni wako.
Mi hakuna nani kuondoka.
Usidhani hata kuna naweza kukisa hata hapa mbele ya kamera. Kai, unanichapa kwa nini? Ni nini inafanya unichape?
Hebu tafadhali, tafadhali, tushoot gun
Nini inafanya unichape?
Toka.
please.
Hebu mshike huyu.
Nini inafanya unichape?
Ah, ni hivyo.
Nini inafanya unichape saa hii?
Tafadhali.
Utamtandika huyu.
Tafadhali.
Unanitandikia nini? Nini?
Haiko ikuwe vita. Tafadhali, we are here to
Hebu toka hapa.
Hebu niachilie. Nini hiyo inafanya unichape saa hii?
Toka hapa.
we are here to talk. Ah, ni hivyo, we are here to talk, Frank.
Haya.
Nilikuita hapa tuongee. Sawa?
Umeniita hapa kuja kunichapa.
Sawa, please. We are not here to
Huyu alikuwa after mali yangu huyu.
Haya.
kaa chini.
Nilikuwa hata mali yako, mali yako gani hiyo?
Please.
Ni mali gani uko nayo huku?
Sitaki vita mimi. Sitaki vita. We are here to talk. Kama hatuwezi ongea, tafadhali mtembee nje.
Haya.
Mimi sitaki kuletewa kesi hapa.
Mali gani hiyo unaniambia ati niko after mali yako?
Hebu please, madam, kaa chini.
Wewe. Haya.
Kaa chini. Frank.
Sisi hata hujui kwenye nimetoka.
Tuongee kama watu wazima.
So huyu alikuwa ameplan after all this tugawane mali. That's why ulikuwa na That's why alikuwa na rush tuoane na wedding.
Mali tunagawana. Mimi ni bibi yako. Na kwa of course. Kama hivyo ndo unafikiria.
Yeye ndo alirush moana.
Yeah. Yeye ndiye alipush ati ndio ikue tumesolidify hii mambo yetu.
Kama hivyo ndo si ati nilipush. We wanted to relocate with you. Na tunge relocate, singe relocate na wewe kama rafiki. Of course singe relocate na wewe kama rafiki. In fact hata sasa tunafaa bado kurelocate.
Nafi.
Si ati mambo ime nini.
Hakuna mali naenda na wewe.
I'm going with you.
Hakuna
I'm still your wife.
mali tunaenda na wewe.
I'm still your wife and mother of your kids.
Hakuna. Si, mimi ndio nakwambia.
Hata wenye hujazaa, hata wenye hatujazaa.
Ndio
I'm still the mother of your kids.
Sitaki vita, sitaki vita. Ongeeni.
nakwambia mimi na file divorce.
You guys, nyinyi ni watu mko lucky.
Unafanya divorce ya nini?
Lazima ni file.
Aya, file niletewe ni sign.
Eh.
File niletewe ni sign.
Wewe ni shida yako.
Tuone kama nitaisign.
Wewe ni shida yako.
Sitaisign. Siwezi sign kitu kama hiyo na sita sign.
Mike, nani, Frank, kaa chini please. Tafadhali. Mimi sitaki vurugu. Kaa chini. Kama una
Sijui nakaa chini niongee nini na yeye by the way.
tafadhali.
Sioni kitu ya kuongea na yeye. Mtoto ni wake.
Tuko hapa tu kesi. Hatujakataa. Hakuna.
Mtoto ni wa Mike.
I think DNA inahitajika. And you guys mnafaa kujua kitu moja. Pole kwa kama umeumia. Kaa chini please. He is still your husband. And
Yes, he is.
Nani? Hapana.
You are my husband.
Zi. Hiyo itaisha very soon.
Na hatuachani, imagine.
Hiyo inaisha very soon.
Kama unadhani tunaachana, hatuachani.
Nataka kujua kwanza mtoto kama ni wako, kama ni wangu ni sawa. Lakini wewe utakuwa out of the picture. Hivyo ndivyo najua.
okay, how did you get to know Mike? Madam, maybe hatujakupatia chance ya kuongea
I knew Mike through him.
through him.
He's my friend.
Mike ni best yangu, sikatai. Unaona? Kumbe walipojuana wamekuwa wakienda.
Have you ever tried to ask Mike anything?
Mimi nimekuambia sina anything to do with Mike.
Mike sijai muongelesha. Mike hata sijui kama anajua hii story, maybe anajua, but hajai ni text, sijai ni text.
Do you heard anything kutoka kwa kina Mike?
Me, sorry.
Umesikia anything?
Sijaongea na Mike. Mimi na sijaongeangi na Mike. I don't talk to Mike.
But mlikuwa mnachat na yeye according to your phone.
No.
So your phone haikuwa, si wewe ulikuwa unatumia your phone.
Huyo si Mike. Si huyo Mike mwenye
Nasikia sasa.
So it was another
mnafikiria.
Si unaona the type of her.
guy.
No.
It was another guy. You are cheating with another guy by the name Mike.
No. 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 Mimi hata sijui hiyo jina nani alisave hivyo.
Because mlikuwa mnaongelea Mike.
Sikia na simu ni yake.
Hata labda ni yeye alichukua akasave jina hivyo.
So nilichukua nikasave alafu nikajitumia ama ni sielewi, like can argue aje.
Okay, na argue kama fool. I'm arguing like a fool.
Simple and clear. DNA na mimi nitakuwa na file divorce by the way.
Shauri yako hata sasa ungekuwa ushafile.
Eh, nitafile.
Na niletewe tuone nikisign.
Hiyo ni nini yangu. Si unaona hata una pete?
Enda ufile.
Ushatoa. Mimi nishatoa.
Wewe yako iko wapi?
Si nishatoa hata mimi. Si wewe ndio ulinicheat na kaa nayo ya nini? Si hata wewe unaona ulikuwa ready.
Okay. Na si mimi niliona umetoka na ukatoa pete na pia mimi nikaona nitoe yangu.
Bas, si ndivyo inaenda ikiisha vizuri hivyo. Hiyo ni step 1. Hiyo ni step 1 ya kuachana vizuri.
Haina shida. Bora you take care
Eh.
Umesema ati yeye ndo aliinsist ndo mfanye wedding.
of the kid.
Eh, kumbe hata nimejua ni plans gani. Yeye alikuwa na argue lazima akuwe ameolewa ndio tuende majuu na yeye. So unaona kumbe bado alikuwa na other plans za kusema 50-50.
So kuoana ilikuwa idea ya ndo mwende pamoja majuu.
Eh, na nikaona ni kweli na make sense.
What was the meaning of your maybe you forcing Nyimo?
I didn't force him.
Okay. Maybe unaweza tuelezea na tuelewe.
We've been dating for the longest time.
Yes.
Tukakuja tukaoana ile come we stay.
Yes.
Na huyu by the way hata nilimpata kama hana kitu. Sahii hata nimemmentor, I've been with him kama hana, tumesonga, nimemsongesha mpaka na mpush, namwambia unaweza fanya, you can do this, you can do this.
Hiyo ni hiyo time. So should you cheat because of that? Ndio nasema haina shida, ndio nasema Should you cheat because you have done to me that?
Sahii ndo anakuja kunionyesha madharau akiniambia mtoto si wake. I didn't cheat on you.
Nasikia bado ako in denial.
I didn't cheat on you. Okay, anyway, umeniuliza story ya wedding. Alikuja venye alipata kazi ya majuu akaniambia sahi tunaweza relocate huku juu nimepata citizenship ya huku na nimesettle huku, tunaweza relocate na US na mtoto. Nikamwambia it's okay, mimi sikuwa na shida. But pale kwa process, lazima ukienda kuprocess hizo documents mwenye unaenda na yeye lazima akuwe anajulikana ni nani. Obvious, mimi singeenda kama sister yake. Jina zangu na zake hazimatch anywhere.
Lakini unaona bado alikuwa na motive fulani ya kuinsist bado mambo ya marriage. Juu marriage ni hata alipanga karibu yote. So lakini uzuri nishajua reason.
Na kama huko unataka si unge cancel.
Nilikuwa nimeingia box mara ya kwanza nikijua.
Ili cost a lot wedding.
Eh? Wedding ili cost a lot.
Okay.
Mimi hata sijui mnaulizana nini.
So mi siko hapa, mi nimewambia mara kadhaa, you guys are parents, kumbukeni. Unaona, hata ikuwe mtoto sio wako, one day one time utakuwa parent, si ni kweli? And internet will never forget.
He is. Si ati ataikuwa.
Na bado hatuja confirm.
Let me tell you the truth.
Ni parent sahi.
Let me tell you the truth. Internet will never forget. Internet itakuona ukipiga bwana yako, internet itakuona ukipiga bibi. Internet itaweka hiyo video hapo, mimi naweza delete kwangu, lakini itaonekana kwa watu wengine na wengine na wengine.
Sikatai.
Unaona? So the moment umekuja kwa kamera, try to behave and try to know that hii shida unapitia sio
Ni yeye amekosa
Hii
wewe peke yako.
all that.
hata hii side yake sijaiona.
Kwa nini amenislap?
This side of her sijaiona. Hata nimeona leo.
Yes, hujaiona cause you've been good to me. I've been good to you. Mimi kunislap kwanza, hiyo ndio kitu imeniuma sana. Ni wapi kumeandikwa unafaa kuchapa mwanamke? Ni wapi kumeandikwa?
Na ni wapi umeandikwa unafaa ucheat?
Ama kwenu mnachapa? Nafaa
Niambie, Julie cheat.
Sikucheat.
Sasa shida yake ni hiyo denial. Hakubali.
Mbona nikubali kitu hakuna?
Umecheat. Sasa na tuliona kitu hakuna aje.
Siwezi kubali kitu hakuna mimi na sitaikubali kitu hakuna.
Sasa hata kitu nataka Mr. Director tufanye hivi. Nita contact Mike. Mike mwenyewe.
Mpigie simu hata ukitaka mpigie saa hii.
Sawa.
Cause
Nitatafuta Mike this week and then I will talk to him.
mtafute. Kwanza hata utakuwa umefanya vizuri sana akiwa on table. This thing will be very, way much easier.
Sawa. Juu Mike najua atasema ukweli.
Of course.
Na DNA itakuwa.
Anyway, sijui hata ulikuwa umeniitia nini hapa?
Mimi nilikuwa nataka ujue hivyo DNA next week.
Mimi hiyo hainihusu.
I should be going.
Ukitaka hata kujia mtoto mpeleke DNA.
Niende naye mtoto wa Mike napeleka wapi?
Na usijaribu kuongea hivyo.
Huyo mtoto ni wa Mike, si wangu.
Usijaribu kuongea hivyo, mtoto juu ni wako. And I'm sure mtoto ni wako.
Na mimi niko sure si wangu.
Are you the mother of the kid? Ndio ujue babake ni nani?
Haina shida, DNA will say the truth.
Mtoto ni wako.
Sawa. DNA sitaongea.
Of course itaongea.
Sawa. Tungoje hiyo basi Mr. Director.
Mmeridhika? Mmeridhika? Mlikuwa mnaniitia hiyo hapa.
Mimi sio mimi nilikuita hapa, kama mwenye alikuita hapa ameridhika ni sawa.
Are you okay?
Lakini one thing mimi nitakuacha nayo kabla uende, tafadhali.
If at all.
Jua ni vizuri kuheshimu mume wako na
Nimemheshimu.
Ana respect from the word go, from cheating hapo hakuna respect.
nipe nafasi, nipe nafasi. Jua ni vizuri kuheshimu mume wako and at the same time you are a mother of somebody.
Of course.
So mpe respect mbele ya kamera, sawa?
Nimemrespect. Ni nini hiyo sijamrespect? Yeye ndo
Kucheat na
Alafu another thing, learn to tell the truth.
amekosa all this.
Ungetupea tu good explanation as to why message ya Mike inapatikana kwa simu yako and still you are denying.
Ni wapi hapo sijaongea ukweli? Uko sure nikupe simu yangu saa hii unionyeshe hiyo message ya Mike?
Sahi obvious asha change. Like all those days anaweza kana hizo chats.
Pia hata by the sijui tunashinda tukiongea nini.
Obvious sahi asha change.
Mimi.
Okay. Bwana Mike, Bwana Frank,
Yes.
I'm sorry. It's not easy.
It is what it is.
But one thing na mimi nikwambie ukweli, tafadhali. It's not good to slap a woman. The other time you tried to control yourself as much as you could.
Ni ile hasira.
And that one was a very good one. At some point, tunanyamazia hasira. Sisi tunatukanwa kila siku, tunapigwa, tunafanya nini, lakini you cannot fight everybody. I know you're going through a lot. I know she has amefanya ufala, but it's not, Maybe she can use that against you, you know? And you understand, kwanza kama hiyo gava yenu ya huko, si unaona it's not right. Si unajua huko mkiekelea mwanamke the way you wanna kutreat.
Eh.
Si ni kweli? So I'm sorry pia kwa kukuambia vitu vingi, lakini I appreciate for kutaka kushare story yako na mimi.
Ni sawa, haina shida. I'll sort everything. By next week nitakujulisha venye kunaenda.
I'll be happy and I'll be glad to walk with you through this journey. Asante sana.
Sawa, thanks.
God bless you, sir. Thank you very much, my people. I appreciate for everything. God bless you. And I appreciate kwa nimeshukuru sana. Mungu awabariki mahali popote mlipo. Kama ni usiku, lala salama. Kama ni mchana, basi shinda salama.